What's good SNS family, tumekutana tena kwenye IG Live. Mimi naitwa Chris Favors nikiwa na my boy Esco Donut. As usual, tunakutanaga Jumamosi na Jumatano tu kwenye IG Live, au sio?
Yes. Karamkaze.
Ndio nini sasa?
Nielewe.
Ah, taruga gani? Wewe unataruga gani rafiki yangu?
Mimi nakusalimia Karamkaze.
Ongea Kiswahili kieleweke, watu hawakuelewe kule.
Karamkaze.
Tatizo liko hapa.
Hapo vipi?
Tatizo liko hapa. Anyways guys, karibuni kwenye show ya leo, siku ya Jumamosi IG Live.
Janivuya.
Tuliwamiss sana by the way, unajua design kama siku zimekuwa zinatutenganisha tenganisha sana hivi, hatukutani mara kwa mara kwenye IG Live, lakini unafahamu kwamba ni Jumatatu, I mean Jumamosi na Jumatano.
Yep.
So big shout out kwa wewe ambaye unaichagua show yetu ya IG Live kuitazama kwa siku hizi mbili kwa wiki. Lakini acha tutazame shout out ama tutoe shout out kwa wale watu ambao wamekuwa mashabiki damdamu wa IG Live, kwa maana ya kwamba huwa wanaweka comment zao hapo na kudondosha like and then tunaruka nao sisi hapa kila kwenye show mpya, au sio?
Yes. Yes, kama kawa nasemaga siku zote nikiwa na ndugu yangu hapa huwaga hatuharibu kitu.
Yeah.
Lakini pia hongera sana kwa Kenya kwa ushindi.
Big shout out Kenya bana, big shout out kwa Kenya, yeah.
Yeah, Kenya imeshinda sana. Lakini pole kwa sisi wa Tanzania maana game mbili zote tumepoteza. So majozi ni kwetu, au sio bwana? Yes, kwa kwanza kabisa hapa namuona anaitwa Kagogo Alfred. Heshima kubwa sana kwako.
Big shout out.
Lakini pia Nelson Emma, namuona Mohamed Idi kama kawaida, namuona Harry Fredrickson, Ida Ruth Fatuma, anaitwa Ida Ruth Fatuma, Joseph Materu, heshima kubwa sana kwako.
Yeah.
Lakini pia namuona John Silvermani, Joseph Matero, Mutevas, Mwanajuma Homa Ndumla, Mbaruku unaitwa Mbaraki Hamisi, nisikosee majina ya watu. Mbaraki Hamisi. Lakini pia inaitwa Franklin Moi, heshima kubwa sana kwako. Ramsey tumekuona, Famito Isa na Wanda tumekuona pia, lakini pia Eric Donaldson, bila kumsahau Adamo Black, sijakosea leo, Adamo Black kama kawaida. Lakini pia Alfan Boy, Saumu Hassani, lakini pia naishia kuwa anaitwa John Kerry Sibomana, nitaendelea baadaye.
Big shout out. Yeah. Haya. Tulia hapo hapo mdogo wangu. Sasa by the way, asanteni sana kwa kuendelea kusupport show, endeleeni kushow love, kwa kuweka comment zenu hapo basi na sisi tutakuwa tunasoma majina yenu kama yalivyo hapa kupitia show nyingine mpya ambayo of course itakuwa ni siku ya Jumatano, au sio?
Ukumbushe kuhusu group.
Yeah, point ya msingi nitaambia baadaye kuhusiana na group, lakini point ya msingi kama bado hujajiunga na group letu, tutakuja kufahamisha baadaye habari njema kabisa kuhusiana na group la IG Life. Lakini kwa sasa acha tutazame biashara ambayo imetufanya sisi tukae mbele ya screen yako, au sio?
Yep. Yep.
Unafahamu Vanessa Mdee ametoa wimbo mpya mapema kabisa siku ya Jumatano.
Really?
By the way ni wimbo mmoja amazing. Huu ni wimbo ambao aliupigia promo mwenyewe baada ya kutoa jina mapema kabisa kutoka kwenye EP yake ya Expensive. Walisema wimbo utaitwa Moyo na ni track ya kwanza ambayo imetoka, na nilikuambia kwamba kwenye wimbo wa Moyo nategemea kumuona Vanessa akielezea pengine kwa kifupi kile ambacho kimetokea kati yake yeye na Jux, kwa maana ya kwamba kwenye maisha yake ya kimahusiano.
Yep.
And of course ameweza mwenyewe kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo alikuwa anawajulisha watu wake kwamba ametoa wimbo huu wa Moyo, ambapo aliandika kwamba ukweli na ujua mimi tu na kukaribisha kusikiliza ukweli wangu. Link kwenye bio, single number 1, hashtag expensive, the EP, hashtag Moyo.
Sasa unaona kabisa caption hapo inazungumza kwamba ukweli anaofahamu yeye na anawaambia watu waje kusikiliza ukweli wake, na tumeamini kabisa Vanessa ni mtu ambaye akitoaga ngoma mara nyingi huzungumza maisha yake, yawe ni ya mahusiano au pengine si mengine, lakini amekuwa anapenda kujumuisha ama kuunganisha maisha yake halisi katika kazi zake, na ndivyo ambavyo katika Moyo amefanya hivyo.
Yeah. True that. Yeah. Yeah. So nilikuwa nasikiliza baadhi ya mashairi humo kwenye huo wimbo wa Moyo.
Yes.
Pengine nilikuwa nataka tu kujua like ni kipi ambacho amekieleza humo ndani, kwa sababu kama mwenyewe alivyoshare kwenye caption hapo kwamba ukweli anaujua yeye na ukweli wake upo kwenye wimbo wa Moyo, au sio bwana?
Yeah. Anaujua yeye, karibu kusikiliza Moyo, right?
Sasa kuna mashairi yanasema, kwa mfano kama wewe anasema, kuna huu mstari unasema moyo unanikosea, moyo umenitoa chambo, waongo wote unawaleta kwangu, wanaochiti nao ni wa kwangu, walevi wote nao ni wa kwangu. So
Sasa unaona ukisikiliza sometime anazungumza moyo lakini pia na kichwa anavitenganisha kwamba moyo usiufuate kichwa, usifuate kichwa.
yeah, usifuate kichwa yeye.
So sometime wanakuta pengine anaulaumu moyo wake, kwa nini umemuingiza kwenye sehemu ambayo kuna waongo, kuna walevi, kuna watu wanaocheat.
Sio walevi wanaochiti. Yeah.
So hapo Vanessa anaimba na kulia na moyo wake, kwa nini moyo unamtia katika majanga kiasi hicho yani? Hivi moyo unahusika hapo eh?
Yeah, moyo unahusika ndio. Moyo sio una kiherehere. Baada ya kusukuma damu unataka kupenda.
Ila moyo tusamee moyo sisi.
Moyo na kelele baada ya kusukuma damu, moyo unataka kupenda. So by the way ni ukisikiliza wimbo huu pengine unaweza ukapata picha ya kuelewa kwa nini Vanessa amekuwa ni mtu ambaye unajua aliandika, kuna kitu aliandika Twitter kipindi kile tulikizungumza hapa kwamba analala ndani anajifungia, maisha yake yamekuwa machungu.
Yeah.
Kwa moyo umemponza akaenda kupenda sehemu ambayo sio, unaelewa?
Yeah.
So sasa hivi ni muda wa majuto ambao anajutia baada ya sasa yeye kuwa katika
Kweli.
mapenzi yake yamekufa, ni kwa maana kwamba yameisha, unaelewa zile.
Yeah.
Na by the way ni kitu kikubwa na ni kizuri. Tumeshazoea kuona wasanii wengi wakielezea hisia zao. Unajua sio msanii hawezi kumtaja direct like akawimba labda Jux alinifanyia 1 2 3, no.
Nina, yeah. Yes.
Ila kuna vitu ambavyo utatumia lugha ya sanaa kuvifikisha, and then watu ambao wadau kama sisi wa muziki ndio tunataka tuchambue sasa, tueleweshe watu kwamba okay, Vanessa hapa aliongea 1 2 3 1 2 3, au sio?
Tunaelewa? Yeah. Na kitu kizuri ni kwamba mara nyingi nyimbo kama hizi, kwa mfano nyimbo ya Moyo ni ngoma ambayo Vanessa pengine amezungumzia maisha yake ya kimahusiano, lakini pia nyimbo hii inamgusa kila mmoja kwa sababu mapenzi mwanangu yapo kila sehemu na mapenzi yanamgusa kila mtu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nyimbo ya Vanessa ni nyimbo ambayo kila mmoja pengine kwa nafasi yake itamgusa, pengine hata wewe ndugu yangu the dope boy.
Ah, mimi haiwezi kanigusa bwana. Au wapi?
Moyo hujawahi kufanya siku moja?
Haiwezi kanigusa mimi. Mimi waga sijutii na sijai kujutia. So, man, I'm good bro.
Hujawahi kulia yani? Hujawahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Anyway, so huu ni wimbo ambao Vanessa ameutoa, wimbo unaitwa Moyo kutoka kwenye EP Expensive ama Extended Play ambayo inaitwa Expensive.
Yeah.
By the way, nadhani ukausikilize.
Extended play.
Huu ni wimbo ambao una dakika 2 na sekunde 25 tu. Unaweza kuona ni wimbo mfupi sana, lakini alivyoviongea humo ndani vina maana sana.
Yes, mdogo.
Pengine unaweza kaelewa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza imekuwaje tena, kwa sababu hakuna mtu yote aliyofunguka kupitia interview yote aliyofanyia pengine Jux ama Vanessa kuhusiana na uhusiano wao, ingawa Vanessa aliweza kushare kupitia Instagram yake na kueleza kwamba wameachana na Jux lakini bado ni marafiki.
Yeah. Yeah. Na mara nyingi inaonekana labda ile kipindi kile mara ya kwanza walivyozinguana, baadaye Vanessa tena ikaonekana yeye ndio amezinguliwa, yani upande wa pili wa mwanaume ndio mkorofi.
Yeah.
Lakini pia moyo hapo ukisikiliza inaonekana pia Vanessa ndio amefanyeje, ameumizwa yani.
Yeah, yani moyo umemkata mitama ya shingo Vanessa Mdee.
Umemkata mitama ya shingo yani, anahema kama mbwa choka.
Yeah. Yeah. So by the way, ukiendelea kuangalia Instagram sasa hivi kuna uvumi ambao unaenezwa kwamba Vanessa anatoka na Majizo.
Yeah. Yeah.
Na tumeweka story hapa, kuna shabiki ambaye alimuuliza Lulu kuhusiana na hilo swala. Unaelewa kwamba inakuaje wewe na Majizo ni vipi, na ni kweli kwamba mpenzi wako ama mchumba wako Majizo anakucheat kwa Vanessa Mdee?
Yeah.
Alichokijibu Lulu alisema kwamba ile nani yake mimi sitembei nayo, so
Yeah, kwamba haiti katika handbag.
siwezi nikampangia matumizi nani yake.
Hawezi kujua. Umeona?
Nadhani watu wazima mnaelewa anavyosema ile nani yake sitembei nayo.
Unaelewa? Atembei nayo.
Yeah, kwa hiyo IT kwenye handbag.
Haiti kwenye handbag.
Hilo jibu by the way limetia mashaka watu wengi, pengine kuna kitu kiko sawa.
Yeah, mara nyingi unajua sometime wanawake wanakuwa wanaelewa wanaume wanapita sehemu nyingi sana. Na sometime unakuta mwanaume wewe mwenyewe lazima ujichunge mwenyewe, hawezi kila sehemu kutembea na mke wako au mpenzi wako.
Yeah.
So yeye unajua hawezi kusema ndio au hapana. Ndio maana akasema mimi sitembei nayo kwenye handbag. So siwezi kujua. Na kama ukipitia post ya pili kutoka mwisho ya Vanessa, ukiacha post ambayo amepost kuhusu moyo, kuna baadhi ya watu hapo walikuwa wana nani Vanessa wanamuita sema Mama G, mara sijui nini.
Yeah.
Wengine wanapenda kwamba isiwe kweli, yani mashabiki wa Vanessa kwamba tunaomba pengine isitokee kuwa kweli.
Yeah.
Na baadhi ya watu wameanza kuzungumza, na katika mambo haya ndugu yangu kuna mawili. Ikizungumzwa labda Chris au Wesco yuko na mtu fulani, kuna uwezekano wa uvumi ukawa una ukweli kiasi fulani, au baadaye ukawa ni uvumi ambao ni wa uongo.
Kabisa. Kabisa.
Umenipata vizuri? Kwa hiyo sometimes tunatoa muda kuweza kujua ukweli uko wapi katika hili.
Okay. Sawa. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamepita hapa ku comment. By the way bwana, hii ni amazing.
Ni wengi, ni wengi sana.
Mavoko anasema kibao kibao, afu kwa emoji fulani hivi za moto.
Moto.
Yes, alafu kuna huyu mwingine akasema hivi ni kweli dada V unatoka na Majizo? Umeona watu wanahoji huko kwenye post yake.
Naona sasa hiyo ya. Tunauliza vipi?
Haya, wanasema hivi, kumbe kulialia unaweza ila tunataka kujua ni kweli dada V umeamua kumpindua Lulu? Umeona? Haya. Sweet you honey, lakini I just want to know the truth kuhusiana na hii skendo yako na Majizo. By the way, imekuwa ni issue ambayo watu wameanza kuchukulia serious, unajua zile.
Yani na kuna watu wapendi itokee kwa sababu unajua ukiangalia heshima ya V-Money lakini pia na mtu ambaye anazungumziwa Majay, muona Lulu. Kwa hiyo ni mtu fikiri kama pengine kwa hekima za Vanessa anaweza kwenda kufanya hivyo kwa Lulu, unajua eh? Ndio maana mashabiki na watu wengine wanakuwa na wanahoji ni kweli.
Yeah.
So tusubirie kuona kama unajua kama kitu kama kina ukweli mzee kijifichi.
Anyways, wanasema kama ipo ipo, au sio bwana? Huwezi ukailazimisha iwepo kama haipo, ila kama ipo ipo, na kama haipo basi haitokuwepo na hamwezi mkalazimisha iwepo.
Yeah, kabisa.
So Vanessa Mdee mwenyewe by the way nadhani akipatikana anaweza kuzungumzia hilo swala, pengine kulijibu, na Lulu mwenyewe aweke bayana nini kinaendelea, kwa sababu kwa jibu lake hilo una watu wengi wamekuwa connect dots, kwa sababu maisha yake sasa hivi yamekuwa ni maisha fulani hivi ya kitofauti tofauti sana.
Yeah, kabisa.
Watu wengine wakidhania kwamba hayuko tena na mpenzi wake ama mchumba wake Majizo. So nobody knows about it mpaka wenyewe watakavyoweza kuweka wazi kuhusiana na mahusiano yao. So point ya msingi, acha tumalizie kwa kuangalia shoutouts za watu wengi, kwa kutoa shoutouts kwa wale watu ambao walikuwa wamebaki. Tuliwasoma nusu, au sio?
Kabisa. Okay, kwa haraka haraka hapa kwanza naendelea, namuona Superwoman, lakini pia Sofia Asikuku, tumeona maoni yako, asante sana. Asnati Asnati, eti hamjanitaja Asnati wewe, acha mambo yako bwana. Mariam Sayari tumekuona, asante kwa maoni yako.
Afu Asnati inaonekana unadeka sana wewe.
Frank Alois, yani usipomtaja tu kwenye show yani. Tukuone kwenye group tunakuomba Asnati. Yeah, lakini pia kuna Ali Kasim, Evelina Luvata tumekuona, lakini pia kuna Jasline Daikeza, Benjamin Fataki, Rafa Saidi, Hamid Yakub, lakini namalizia tu wanatosha kwa leo. Zabibu Nduimana, lakini ndugu yangu nyimbo ya Vanessa inazungumzia kuhusu moyo, eh? Moyo yani.
Yeah.
So hebu ngoja kidogo ili nikikuuliza nisikuonee aibu. Moyo, Vanessa na complain kwamba umemfanya ajutie mahusiano. Hivyo moyo ulikufanya nini mpaka kaona da, moyo mbona umenipeleka huku yani? Kwa upande wako.
Mimi mwanzoni kabisa nimekwambia sina swala nini?
Ukiacha masuala ya mapenzi, moyo ulikufanya nini mpaka ukasema da, moyo mbona unanifanya hivi ndugu yangu?
Hakuna ulichonifanya chochote.
Tangu uzaliwe.
Hakuna chochote tangia nizaliwe.
Hujawahi kujutia.
Sijawahi.
Yaani wewe unaishi maisha mazuri tu.
Sio maisha mazuri. Unajua tatizo lilofanya watu wajutie ni pale ambapo ulifanya maamuzi bila kufikiria. Kwa hiyo mimi waga kila ninachokifikiria ujue nimeamua. Na ikitokea niliamua vibaya, siwezi nikajutia kwa sababu niliamua mwenyewe. Unaelewa?
Sasa unasema upo single. Naomba nivue. Mimi nishawahi
Not anymore.
kuhusu moyo. Ah basi.
Asante. Anyways guys, asante kwa kutazama IG Live ya leo siku ya Jumamosi.
Yep.
Tunawapenda sana. Endeleeni kushow love hapa SNS kupitia IG Live. So nilikwambia mwanzoni kabisa nitakujulisha kuhusiana na swala la group, au sio?
Taarifa njema kabisa hizi.
Yes. Sasa wewe kama bado hujajiunga kwenye group, tunakukaribisha ujiunge kwa sababu we got something for you. Tuna kitu kwa ajili yako kwenye group letu la IG Life.
Yes.
So namba inapita hapo chini, alafu kuna watu walikuwa wanalalamika wanasema waungi bwana.
Kama gawa.
Vipi tena?
No,
Mpaka waanza kuleta figisu.
sometimes unajua mambo ni mengi, tuko na kazi nyingi, alafu watu wengi wanatuma na niyo maoni yao, so nitawaunga jamani. Ukiona sijakuunga ujue sipendi.
Come on bro.
Watu ni wengi alafu mambo yanakuwa na bana.
Yaani mimi naumia nikiona watu wanalalamika kwamba hawaunganishwi kwenye group, au sio?
Yeah. Msijali ndugu zangu, mimi nitafanya hivyo, na wote ambao mmetuma namba zenu nitawaweka kwenye group, na of course najua kila mmoja atafurahi, ataenjoy. Mambo ni mengi jamani, kazi ni nyingi, huku menda huku nikasumbua kidogo hivi na hivi, kwa hiyo seka mambo sawa.
Sasa sikia, kama utaona umeshindwa kuunganishwa ama amekuwa busy, jaribu kuweka namba yako hapo chini, lakini ukiweka namba yako weka na, kama uko nje ya Tanzania weka na ile anasema nini code.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano kama Tanzania ni +255, so utatuambia nchi uliopo mnatumia plus ngapi ngapi, kwa sababu nimeona sijui Oman ni +4 kitu kama hicho.
Yeah, kitu kama hicho.
Yeah, so weka hiyo. Kuna wengine wanaweka namba hivi dry, unaweka sijui sifuri ngapi.
Yeah.
Hatuwezi tukaadi ile namba kwa sababu ukienda kwenye, ukiweka WhatsApp ile namba haisomi, inakuwa haionekani. Unaelewa kama ipo kwenye system ama kwenye mtandao wa WhatsApp.
Yeah, kweli.
So make sure unafanya hivyo, basi tukutane kwenye IG Live and then tuendelee ku show love. Au sio bwana?
Kama kawaida, baki na sisi kwa wakati mwingine.
See you next time. Naitwa Crazy_Favors Instagram, anaitwa Esco_Donald. Lakini usisahau kutufuatilia SNS kupitia Instagram @Simulizi na Sauti, lakini Twitter ni SNS Tanzania pamoja na Facebook ni Simulizi na Sauti. Tunawapenda sana. See you guys next time.
Moyo, moyo.
Lakini kama umeumizwa na moyo vile vile ama umeshawahi kupitia lolote lile kuhusu moyo likakufanya uweze kujutia moyo wako, basi angusha hapo kwenye sehemu ya comments, na sisi tutakufariji.
Sasa
Kwenye IG Live ijayo tutatoa faraja kwa wale wote ambao wamepitia matatizo ya moyo, wameteswa na moyo kama Vanessa Mdee.
huyu jamaa anakataa kwamba moyo haujamtesa, lakini namfichia siri zake.
Wewe fichua tu, kwani siri gani unaweza kuficha bwana?
Umeona, wewe mmoja kutesa
Hauna siri yoyote ambayo inaweza kanitisha.
eh? Sema ndugu yangu, naomba nikuache.
Ni aje?
Umeniroga mashine.
Mitama ya shingo. See you guys next.